Security officers in Nanyuki have destroyed over 2,000 litres of Kangara and other assorted expired liquor whose cases have been completed in court. The exercise was done at Nanyuki Police Station following a court order for the destruction after the cases involving the suspects were completed. According to Laikipia East Deputy County Commissioner Patrick Muli, the war on illicit brews and expired liquor in Nanyuki town has intensified. Muli, however, noted that brewers are moving to nearby towns in the counties of Meru and Nyeri, where they brew and sell to Nanyuki, calling on other agencies from the counties to act.
Tumeweza kuingia Nanyuki Police Station kufanya destruction of illicit brews ambao zilishikwa zikamaliza mambo kotini na other expired products ambao ilikuwa inauziwa wananchi. Tumemwaga liters za Kangara over 2000 ambao zilikuwa zimeshikwa na zimeenda kotini na zingine chang'aa, pure chang'aa, and then kuna expired products ya pombe zingine zime expire 2024, 2023 na zilikuwa kwa market. Kwa hivyo hiyo tumefanya leo tuweze kumwaga hizi vitu yote, to destroy all the because the case imeisha kotini. That's why we are here. So I'm just calling upon wale wanafanya hii biashara sana sana hii ya kuuza pombe ambao inaruhusiwa kama hii mambo ya Tusker, naona zingine ya White Cap zime expire, Guinness, wawe wanaweza kuuzia wananchi ile pombe inafaa ambayo haija expire. Hata wao wakati wananunua kutoka mahali wananunua waangalie expiry date, manake hii ni pombe ambayo inadhuru watu wetu sana. Mambo ya chang'aa, mambo ya Kangara ambayo tunamwaga, hiyo tunaendelea, it's an ongoing fight against. So tutaendelea kupigana mpaka dakika ya mwisho.
Sub-County Police Commander Daniel Kitavi commended the court for heavily fining the suspects and making it hard for them to go back to their businesses after their cases. The two said they will not relent until the issue of illicit brews is dealt with once and for all.
Wakati tunapigana na pombe pande hii, tukishika watu tupeleke kotini, wengine wanahamia the neighboring sub counties. Ndio maana tulikuwa tumeamua kwamba kuna area moja ambayo inaitwa Kangaita na area nyingine ambayo inaitwa Ishuga pale. Hizo area zote tumeamua kuzivamia kwa sababu wao ndio wanafanya watu wa Nanyuki town waendelee kuwa wanauza pombe. So tukipigana hii vita pande hii, pia hao watu wanajaribu kukimbia the neighboring sub counties, but we have decided as the security committee ya kwamba tutawafuata mpaka pale. Thank you. Nataka kuelezea wale watu wote ambao wanahusika na hizi pombe ambao ni illicit brews hapo upande wa Laikipia East ya kwamba wao wanaweza kukimbia lakini hawatajificha. We are coming for them and we shall ensure that Laikipia East is very safe na illicit brews. What I can comment about the judiciary is that now we are working very well na tuko na cooperation pamoja, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa CUC na tuliharmonize kila kitu. So tunaona kwamba hizo kesi kupeleka pale kotini zinaenda kwa haraka, na tunashukuru ile cooperation iko between the police ama the NPS and the judiciary.